Ni time ya Deep Tech na mastori ya mjini. Of course, kama unanifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Nakivona Media, basi hakikisha una follow, lakini kama unatufuatilia kupitia YouTube hakikisha una subscribe, na hapo YouTube ndipo ambapo full video zinapopatikana. Kwa hiyo endelea kutufuatilia. Tuko hapa tukipewa nguvu na City College Ilala Campus, lakini pia tuko na Bejezi Logistic Company, bila kuwasahau Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam. Yes. Moja ya stori ambazo zinatembea sana ni clip inayomuonyesha Diamond Platnumz na mchizi fulani hivyo akifanya mahojiano, lakini ile clip inaonyesha kuna mdada anatokea nyuma alafu anakwenda kuikatisha yale mahojiano ambayo mchizi Mondi alikuwa akiyafanya na yule mshaji. Sasa wengi wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akifanya hadi mahojiano na watu ambao wanasemekana kama content creator. Huku Bongo Bongo bwana, tunao watu kama wale, wapo akina Kiredio, lakini pia yuko mchizi wangu John Jackson na watu kama hao bwana. Sasa nini kinakwenda kutokea ama ni kitu gani kimesababisha yale yote yaliyotokea? Sasa mchongo mzima upo hivi. Mahojiano ya Diamond Platnumz na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la D-Swish Clip. Hili ndio jina ambalo lipo nayo pale katika mitandao ya kijamii pale Instagram, unaweza ukamfuata hivyo kama D-Swish Clip, ambapo huyu mchizi ni miongoni mwa watu ambao wanafanya content za TikTok, lakini kubwa zaidi zinajihusisha zaidi na masuala ya fashion. Sijui unanielewa eh? Ehe, sasa kubwa zaidi akiwa akifanya mahojiano na watu, anataka kujua brand ambazo wamezivaa na gharama. Hapa nyumbani yuko mshikaji anajifanya hizo mishe ambaye anafahamika kama John Jackson kwenye misheni zake za drip check. Sasa mchizi yeye anakuja na kuuliza maswali kuhusiana na mavazi uliyovaa ni ya kampuni gani ama ni taasisi ambayo inatengeneza kwa mfano eh? Ehe, ni gani na gani na kwa nini huo umezivaa. Ni maswali ambayo mara zote huwa anajiuliza. Sasa Mondi tunajua alikuwa na tour yake kule Paris, akapita London na vitu kama hizo. Sasa alikutana na huyu mshikaji na kuanza kufanya yale mahojiano. Katika yale mahojiano ikumbukwe, mchizi anatokea UK. Kwa hiyo kuna slangs fulani ambazo anapita nazo, ni ngumu sana wewe kutokea Afrika kumuelewa katika misamiati ambayo anapita nayo na zile midondoke katika freestyle ambazo yeye anazifanya. Okay, sasa wakati ambapo anafanya yale mahojiano, hebu sikiliza hii.
No, like what'd you say? For TikTok. Yo, it's your boy D Swish. We in New York, come here with.
That's good.
We in New York, come here with.
You said what?
I said, yo, it's your boy D Swish. We in New York, come here with. Like, what's your name, bro? Introduce yourself to the people.
Okay, I didn't get it. Like you talk too slow. This platinum's all the way from Africa.
Yes, sir. Yes, sir. Yo, I'm not gonna lie. I like the fit you got on, twin.
Yeah, I appreciate it a lot. Like this one, I don't know the brand names, but what I know is I quite know that.
Run me through what you got on, gang. Start with the shoes.
Oh, this one is from my stylist. I don't know what the name of it. From my style, I don't know what the name of it. I love just looking good, but I don't know the names. Like I just buy it. Like now I came from Balenciaga here. I got some stuff. This one, I don't know what the name of it. Maybe you should check it. Yeah. But I'll go.
Type shit. Okay, well, one question for you, bro. Would you say when you're dating, like, would you say fashion is something that's important to you in relationships? Why or why not?
Would I say fashion is what?
Important to you in relationships, like when it comes to dating.
Yeah, it's very, it's very. What is important when it comes to relationship? What?
No, like, would you say for TikTok?
Oh.
Okay.
Umeona sasa eh? Sasa kuna tofauti kubwa hata katika Kiswahili. Ukija katika upande wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, kuna baadhi ya misamiati na baadhi ya maneno ambayo yanatofautiana. Kwa mfano, pale Zanzibar ukiambiwa ngoja nakwenda kuweka pumzi, ni kwamba mtu anakwenda kujaza upepo. Hiyo ni kwenye mpira, baiskeli ama tairi, umenielewa eh? Ehe, ama mfereji, sisi tunauita bomba, wao wanaita mfereji. Kwa hiyo ni tofauti ya baadhi ya maneno ambayo mara zote huwa yanatumika katika aina ya watu tofauti tofauti, na mchizi ni kutoka UK, you feel me? Sasa dada aliyetokea pembeni ni alikuja kama kusaidia fulani hivi, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa kama haelewi kile ambacho Anaulizwa. So mchongo uko hivyo, endelea kutufuatilia na hakikisha umesubscribe, like, share na kucomment ili usiwe unapitwa na hii michongo mbalimbali. Mimi naitwa Rashid Mchome, I'm out.